Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. E bwana, tunaona Harmonize wengi walimcheka alipoenda kule nchini Marekani na kufanya show mbalimbali, na tunaona katika show zake kwa bahati mbaya hakufanya vyema sana kwa sababu mashabiki walikuwa sio wengi. Sasa hili jambo bwana limeweza kumkuta DiamondPlatnumz. Anasema kwamba Waswahili wanakuambia kwamba nyani haoni kundule, ndio ndipo ulipomkuta DiamondPlatnumz kule Vancouver nchini Canada, ambapo walienda kufanya show. Sasa kama unavyojua Diamond baada ya kutoa ngoma hizi ameweza kufanya show zake kule nchini Canada na kwingineko. Sasa katika moja ya show aliyofanya kule nchini Canada, tunaona kuna jambo limeweza kumpata. Inasemekana kwamba jambo ambalo limeweza kumkuta Diamond, inasemekana kwamba watu hawakuingia katika show hile. Sasa bwana, kuna moja ya picha nimeona nimekuwekea hapo bwana, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine iliweza kuchekesha sana, ambapo tunaona video ikionyesha moja ya kumbi ambazo Diamond anaweza kuingia. Tunaona ni kama Diamond hakuweza kabisa kufanya vizuri, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba watu hawakuweza hata kuitikia katika show hile, na tunaona kabisa kwamba katika hiyo show watu walikuwa ni wachache. Sasa mmoja akasema baada ya msanii Diamond kutangaza kuenda nchini Canada kufanya show, hiki ndicho kilichomkuta. Kimemkuta bwana. Hapa akasema hata hivyo kajitahidi jamani, japo watu hawaitiki ila kajitahidi. Maana anampa sifa jamani, hata kidogo jamani, kajitahidi. Mmoja akasema alafu anasema mkubwa kuliko Davido Bana na Wizkid. Anasema kwamba ni mkubwa. Anasema namba moja in training alikwambia lini mkubwa kushindwa Davido au Burna Boy? Kama usiongee wako, huyu ni msanii mkubwa wa TZ. Haya, mnasema kwani ulitaka Mondi aende Canada akafanye promotion? Hiyo ni kazi ya promoter kujaza uwanja au ukumbi. Wanaangalia picha inayopromotiwa ndo wao wanajua waende au la. Mmoja akasema kusapotiana muhimu, sio bongo hapa kwao. Kumbukeni yuko nchi ngeni ya watu, sio Tanzania. Wakuu kuweni na umoja. Au sio? Mmoja sema ndio uwapeleke nyimbo za kukopi na paste. Haya, mmoja akasema kwamba Mama Levo ameona hii ana ama ana posti za Konde tu, mjinga mmoja hivi. Mmoja sema tulimwambia asiende akatuona sisi wajinga, kula chuma hicho. Yaani manake kula chuma hicho, manake ngoma imebuma huko. Leo Mr Pimbi na Osas Juma watazingua. Mmoja sema Simba baba lao, Canada sio buza jamani, muombeeni Diamond siku moja naye ajaze uwanja. Mmoja akasema wenzao wanajaza uwanja, wao wanajaza. Haya, inauma hiyo. Anasema hilo sio shida kwa Diamond, kisha alipo pesa zake na kapiga show, issue ibakie kwa promoter ambaye ndo anaingia hasara. Kwani unamchukua mwanamuziki alafu ufanye promotion za kutosha, matangazo ya kutosha, PA za kutosha. Kwa hiyo sio kazi ya mwanamuziki, ni kazi ya promoter. Nasema wewe unaona unaposti vipande ya nyuma, sijui anakutumiaga nani mbea mwenzake, baadaye akiposti unaona show mbele watu kibao, natuma ulipoposti wewe. Haya, mwingine kwamba hapo ni chumbani au akiuliza hapo tunapopaona ni chumbani au wapi? Mmoja sema alisema wasanii wetu bongo bado sana, ndo kama hivi sasa. Kwani si amechukua mpunga wake? Kuna nini huko Canada wakati ana trend dunia nzima? Imekuwaje? Sema dunia ipi? Sasa dunia ipi mwaya kwa Canada sio sehemu ya dunia na Uganda sio sehemu ya dunia, au ni sayari ya Pluto? Haya, mwingine akasema kwamba sold out, mmoja za show up, show au happy birthday. Akisema hii ni show au happy birthday aliyoifanya Diamond. Hii hela inatafutwa kwa tabu sana jamani, acheni. Mbona kama analia, mbona anasikia yeye ana mwangwi wake, viburi tu vimewajaa hao watu. Awe bodaboda wanaelewa nini sasa? Haya bwana. Mwingine anasema amekula za uso, hii aibu, afu unakuta yuko na bodyguard wa kumlinda. Akisema kwamba Onesmo anamlinda. Yaani unakuta hii issue afu Onesmo yupo. Amesema kwamba sasa Diamond anavyoitamka awe bodaboda kiuchovu inakuwaje? Haya, mmoja akasema kwamba mbona kama bandaumiza hivi. Haya, mwingine akasema kwamba mbona watu 9 ukumbi mzima. Yaani akisema kwamba waliohudhuria ni watu 9. Ina maana Waganda hawamjui shemeji yao ama? Haya, dondosha maoni yako na uniambie kwa hichi kilichomkuta Diamond.
Una lipi la kumshauri? Nyosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.